I'm Karogesh, nimekuja hapa ku meet up na my ex boss anaitwa Aju. Nilimcheat na bwanake because of my greediness. Nilikuwa nataka pesa and nikamcheat that thing, akaniacha na ball, bwanake akanitoroka pia akaniblock. So nilikuwa na meet na bibi yake at least niweze kuongea na yeye, ni apologize aweze kunisamehe hivyo tu turundiane kama kawaida, at least nione kama ataweza kunirudisha kazi juu sai siuna kazi, niko desperate, sina chochote, sina lolote. So nimekuja hapa nimtafute to meet up, tuongee, nione kama atanisamehe.
Niaje wadau. Okay, naitwa Anjukan 76 kwa wenye wananijua and wenye hawanijui naitwa Anjukan and nimeitwa na Caroline juu anataka kunimeet. Wacha tusikize Kenya anadai kutuambia.
Sasa Anju,
Niaje mdem?
poa.
Umeniitia nini bana?
Nimekaa nikafikiria kitu nilifanya manzie sikufanya poa,
Ni nini ulifikiria? Mwenyewe unajua Kenya ulinifanyia.
lakini ni bwanako, unajua mimi Anju, wallahi mimi
Bwanangu tena, bwanangu hawezi fanya maneno kama hayo.
I swear mbele ya Mungu mimi siwezi.
Hapana, hapana. Huyo mimi nimemtrust 150 and 1000%.
Sijakataa,
Wewe ndio ulinigongea. Usikatae, usikatae.
sijakataa, mimi sijakataa, sijakataa, nilikuongea.
Mbona unataja bwanangu? Unajua imekuwa miaka 2 nimekuwa kwa relationship na yeye. Unaniambia aje ati bwanangu amecheat?
Naomba tu kwanza unielewe,
Ni wewe ndio nyinyi wanawake mnakuanga, yani mtu anakuweka kwa nyumba juu ya kazi anakulipa mshahara ndio umgongee husband yake?
mimi sijakataa, nasema tu ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hapana.
Mimi bwanako ndiye aliniapproach.
Najua ulikuwa na intentions juu ya bwana yangu, ilikuwa unamtaka, si ungeniambia tu.
I swear I didn't have intention. Mimi I didn't have intention.
Hapana, niambie tu kweli, ulikuwa na intention ya bwana yangu.
I swear.
Usinidanganye hapa, watu si wajinga na maneno haya si mageni mjijini, ila kwa mwenyeji jijini.
Anju, mimi nimekuita hapa tuongee, tuelewane. At least unisamehe, unirudishe kazi.
Nikusamee nini? Umenigongea tayari.
Juu mimi sahii niko desperate, hata sijui nitafanya nini, sijui nitaenda aje.
Desperate aje? Umenigongea na unaniambia uko desperate.
Mimi nimekwambia
Unataka nikutrust? Yaani nimewapata kwa bed nyinyi wawili nyote mnanicheat live mbele ya macho yangu.
na ndio maana nimekuita hapa.
Juu nilikuwa nimesema nimeondoka mkadhani sitarudi.
That's why nimekuita hapa.
Hata Mungu alifanya vizuri, nilikosa hiyo basi yangu, nilichelewa, gari ikaondoka nikarudi. Ingekuwa sahii nimeenda Coast hapa, ingekuwa nimegongewa mbaya mbaya. Ndio nikajua true colors zenu.
But sikiza nikuelezee.
My dear, kucheat ni kupenda kwako, sawa? Mimi sitaki kujua, ni kupenda kwako.
Sijakataa. Sijakataa Anju.
Hata my husband pia I'm blaming.
Na si nyamaza nikuelezee.
Sasa nini? Unanigongea alafu unanishautia?
Ah.
Ha? What do you think?
Usinipige. Mimi sijakuita hapa tupigane.
Si mambo ya kukupiga.
I swear mbele ya Mungu nimekuita hapa tuelewane Anju.
Cheki. Sasa unanishautia nini? Unanigongea hivi nikikuitia polisi?
Nimekwambia tena na tena nimekuita hapa tuelewane.
Wewe cheki, mi tusikosane heshima, unanigongea alafu unanichukulia mume alafu unani si muhindi na usiniite muhindi, unajua jina yangu ni Anju.
Ni nini? Nini huyu Mhindi anielewi? Si ungoje, si utulie basi nikuelezee.
Usiniite muhindi.
Ngoja nikuelezee vile kulikuwa.
Ondoka hapa. Ni nini?
Ngoja nikuelezee vile kulikuwa kabla sija lose my temper.
Sasa unataka kuni nani?
Tulia nikuelezee kabla sija lose nini yangu.
Cheki buda, usifanye hivyo.
Iko hivi. Sikiza basi, tulia.
Unataka unikosanishe tena na bwana yangu?
Mimi nimekuita hapa.
Unataka kunikosanisha tena?
Sikiza. Acha, nimekuita hapa.
Nyinyi mademu mkiona wanaume wenzenu wanafanya kazi mnawananio.
Bwanako aliniambia hivi.
Nijua kwa na pesa, si ndio?
Alikuwa na pesa ndio.
Ukanichukulia mume.
Mimi sikukuchukulia bwanako. Bwanako alikuja akaniambia, Karogesh, tafadhali ninaomba. Si tulia nikwambie.
Tafadhali naomba nini?
Tulia nikwambie, unajua shida yako Mhindi hata hutaki kukaa nikuelezee.
Ingekuwa mimi nini?
Mimi nimekuita hapa na uzuri alafu unataka kunipeleka nini?
Ni nini? Hakuna, ongea mbio mbio ikutoke.
Sikiza basi nikuelezee.
Ongea mbio ikutoke.
Akaniambia hutaki kuzaa. Mimi nikamwambia hutaki kumzalia.
Ati sitaki nini? Sasa hiyo ndo ni kitu unanicheat.
Sasa ningefanya aje? Anju, mimi sina pesa.
So umekuwa mashine ya kuzaa wewe.
Sikiza, mimi sina pesa.
Umekuwa mashine ya kuzaa.
Nyumba yangu sijalipa.
Umekuwa mashine ya kuzaa wewe.
We, sasa mimi kama opportunity nilipata lazima hiyo opportunity opportunity kupata hii Kenya ni kidogo, ni mimi nililia nani Anju.
Umekuwa si mungeenda basi mungeoana mniache mimi. Cheki msee, ungeoana muondoke.
Okay, ni sawa.
Do you even know I'm the one who keeps that man?
Sijakataa.
Alafu nini unaniambia?
Mimi nimekuja kujua after kutoka na nimekuja kujua hata after nimeshakuwa na mimba ya 2 months.
Okay? Yani the pain I feel munanichezea na doo zangu.
Mimi sijakataa, lakini nitulia tu nikuelezee vile kulikuwa.
Wait, unampenda, si ndio? Si unampenda?
I loved him but mimi saa hii simtaki.
I loved him. You loved him.
Alini approach kama mwanaume.
I loved him.
Ni nini unaniambia I loved him?
Alini approach kama mwanaume.
Si uende kwa cheki mse.
Okay, sikiza, usinipige. Usinipige juu mimi okay, sijakataa.
Takosana bure. Unaniambia je you loved him wewe?
Okay, sikiza, mimi sijakuja hapa tubishane na wewe.
Oh, you loved him. Si umwite basi muende mkananio mkagongane tena.
Unajua ni kwa nini sitaki hata hasira yangu izidi zaidi ya maliko amefika.
Endeni mkakulane huko.
Do you know why my hasira sitaki ipite maliko?
Hasira gani? Hasira, I'm the one who's supposed to have hasira ama ni wewe?
Kwa sababu mimi ndio nimekuita hapa.
We.
Mimi ndio nimekuita hapa na nimekuita nikuombe msamaha roho safi.
Nimekuita hapa nini? Ongea mbio ikutoke, sitaki kusikiza stori zako.
Mimi bwanako alinipea mimba vile aliniambia, sikiza, I have 2 months pregnant.
Mimba!
I am, si hata I am 2 month pregnant.
What?
Na mimba ni ya bwanako.
You are, usiniambie, hebu wait. Masikio yangu iko sawa?
Na mimba yangu ni ya bwanako.
2 months pregnant.
Ndio. Na sasa sikiza nikwambie. Mimi vile bwanako, sikiza, vile bwanako aliniambia, Karogesh, nataka unizalie. Bibi yangu Anju ameniambia hataki kuzaa because ako nini, ana concentrate sana na career zake. Mimi nikaona yenyewe njuu mimi hapa napata pesa, alikuwa ananipatia pesa, alikuwa ananipea kila kitu chenye nahitaji na nyumba alikuwa ananilipia. Mimi nikakubali, nikaona hii opportunity ikikuja unafaa uigrab. Au kama utagrab mwingine atagrab.
Opportunity, oh, so opportunity ya kugongeana.
Aliniambia kama sitamkubali atachukua mwingine. And I can't stand there niangalie akichukua mtu mwingine na bado nilikuwa desperate. I needed cash. Nilikuwa nahitaji pesa.
Ulikuwa unataka kashi ungekuja kwangu.
Anju, nilijaribu kukuomba pesa ukaniambiaje? Ukaniambia uta travel India alafu ukikuja Kenya ndio utaweza kunipatia pesa. Mimi I swear mimi sikuwa na kitu kingine and my rent haikuwa imelipwa. Sikuwa nimelipa nyumba, nilikuwa nimezimiwa stima.
Si ungeniambia ungeishi kwangu, kwani kulikuwa na shida? Cheki, mi sitaki excuses, hizi ni ma excuses.
Singekaa hapo. Njoo huko umeniambia nikae hapo Anju.
Just prove me ukweli, nipe proof yoyote ambayo unaweza niambia ni ukweli huyu msee ndio ilikuwa anakudai na sio wewe.
Mimi alikuwa ananitest. Mimi siwezi taka mwanaume Anju. Siwezi taka mwanaume. I swear.
Huwezi taka na unaniambia you loved him, you loved him na unasema kwani unanibeba aje ufala?
Mimi yeye mwenyewe. I loved him juu aliniapproach.
Unanibeba aje ufala?
Okay, sikiza.
Ati you loved him sijui nini nini.
Okay, I'm sorry. I'm here to say sorry.
You loved him alafu tena utaki wa mwanaume ni nini hiyo unanipeleka hivi na hivi?
I'm here to say sorry. I swear mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi I'm sorry. That's why I'm here. That's why nimekuita hapa Anju. I swear mbele ya Mwenyezi Mungu. I have nothing. Mimi sina
Mimi sina nini, ongea ikutoke mbio.
So mimi I swear hata hizi message yeye ndiye alikuwa ananitumia ndozo hizi. Kuanzia nini, kuanzia hapo akaniambia, "Caro, I love you, you are my everything, my wife Anju anipei vizuri mali kwa nini kwa nyumba umsatisfy." And there I was, akaniambia okay, me I am telling you, mimi nakwambia kitu aliniambia umsatisfy.
What are you talking? What? Ni nini unaongea ati simsatisfy? Okay, ilikuwa anadai mtoi.
That is none of my business.
Sasa anadai mtoi.
Akaniambia
Mimi nilimweleza vizuri, sikiza, ngoja ngoja. I told him vizuri, I'm a career woman, I am an independent woman. Sawa? Eh? And that means, cheki, I told him kama hatujakuwa independent, sote hatuna doo, hatuwezi zaa. Unataka aje mtoto wangu ateseke ama alafu aniache? Yani mimi na concentrate na kazi zangu. I am an actress. Hivi nikishika ball yeye ndo ataenda shooting?
Sasa mimi
Anakuuliza mimi nikinani ataenda shooting?
unajua shida yako uko na hasira mingi hata hutaki kunisikia.
Ama yeye ndo atabeba hiyo ball, mi niende shooting? Nikuuliza kama ni mimba angebeba hiyo ball, mi niende shooting? Because I'm an actress and I need to work.
That's why
Money baadaye, sawa? Watoto watakuja later.
aliniambia Karogesh, we nibebee mimba alafu bibi yangu akuwe bibi yangu, we nibebee mimba ukuwe mama watoto wangu.
Sikiza, money first.
Kama huyu anataka baki kubaki na career yake, abaki kuwa na career yake, and I was okay with that.
Sasa career yangu ndo inamfanya aje?
Mimi Anju nilikuwa nafikiria huyu mwanaume ndiye analipa kila kitu cause the way alikuwa ananitreat I thought yeye ndiye kila kitu kwa hiyo nyumba.
Analipa kila kitu aje? Mimi juu nampenda, nimempea hiyo ucheo yote, niseme ni yeye ndo anafanya.
Sikuwa najua ni wewe. I wish nilijua ni wewe.
Hata biashara yangu nimeweka kwa jina yake juu ya kumpenda.
Mi ningejua ni yeye singemkubali.
Unanipata? Eh? Hiyo biashara anafanya ni mimi nilimfungulia, let me tell you. Sawa, apart from that, mimi ni nini anasema ati oh, mimi sitaki kuzaa nini nini.
Sijakataa.
Yeah, anajua tu kuongea kuzalisha. What about kulea mtoi? Ni kazi gani atafanya ale mtoi? Mimi sitaki mtoi wangu ateseke aende shule za gava.
Sijakataa.
Sawa? So mimi ni mtu najipanga life yangu. Kama yeye ako na do ni sawa na atabeba mimba ni sawa, but my career means everything to me and my career comes first. Sawa? My career, my business, pesa yangu inakuja first.
Anju mwenye anaumia hapa ni mimi.
Sawa? Let me tell you, let me tell you.
Mi ndiye naumia hapa.
Hii mambo ya ati ho sijui kuzaa nini nini. Hivi akiniacha Ni sawa nitakuwa na career yangu ni, okay, naweza make do.
Sahii tunaongea shaniacha.
Cheki, ngoja ngoja ngoja. Hivi ningekuwa pregnant, ningekuwa pregnant, ningeweza enda shooting, ningeweza kufanya job? Siwezi. Si ndio?
Sahii vile tunaongea hapa,
Siwezi. So si wacha nipange maisha 'cause mimi like
Anju ameniacha na mimba ya 2 months.
amekuacha aje? Si mmependana?
Sahii hata ameniblock, nikijaribu kumpigia simu haiendi through.
Amekublock.
It's not funny, by the way. It's not funny.
Uko serious?
Juu mimi nyumba yangu sahi
Wacha mi siamini maneno yako. Wacha ushani cheat na msee wangu. Mi sikuamini.
nimepatiwa mpaka kesho nikuwe nimelipa rent. Failure to that, nyumba yangu ninafungiwa. Sijui nitaenda wapi.
Nikuulize okay, nikuulize.
Sijui kutaenda aje.
Hiyo maneno yote, wajua sikuamini. I want you to take an oath. Whatever you are talking is real.
I swear mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi Anju siwezi kundanganya. Mi am here. Ndio maana nimeamua nijaribu tu hata nitumie simu za watu wengine nikuite hapa. At least unisamee. I swear mi sahi niko desperate. Sijui hata nikitoka hapa vile tunaongea hapa, nyumba yangu ikifungwa nitaenda wapi? That man is something else.
My dear, acha kulia basi.
I don't know.
Okay, calm down, calm down. Cheki. Cheki, I'm so sorry for being rough. Si unajua hata ingekuwa wewe ungefanya tu the same. Wajua nilifeel vibaya umeni hurt and all that.
Lakini shinda hata hukutaka kunisikia, Anju. Nilijaribu kukuelezea lakini hukutaka kunisikia.
But nilichokasirika ni mbona ulinigongea, unanipata?
Sikukuongea.
Like ingekuwa mimi singekubali.
Bwanako mwenyewe alikuja mpaka akanitoa kwa meza. Nilikuwa naosha nyumba hapo kwa dining hall. Akanitoa hapo akanifikisha mpaka in your matrimonial bed. Siku najua ndio aliniambia hiyo ni room ya watoto wenu, your future kids watakuwa wanalala hapo ama watu wageni wakikuja. So mimi sikuwa najua kama ni bed yako.
Okay, cheki.
I didn't know.
Kuna makosa umefanya of which umekubali kunicheat na yeye, sawa? Hata kama you are desperate, you are looking for money, ungetafuta other means maze, sio kugongea bibi like unanipata?
Yeah. Lakini nilishindwa nitafanya aje.
Okay, since you have asked for forgiveness, I'll forgive you for that. Na next time usiwahi fanyia mtu hivyo.
I will never.
Not si mimi peke yake, you know greediness, you know what goes around comes around, sawa?
Sitawahi.
So kuna unaona venye umefanya, unaona sahii amekuacha, amekutia mimba. What if mimi ndo angenitia mimba, singeweza enda shooting, singeweza kufanya job, si angeniacha, eh? Hata hiyo job nafanya singeweza kushoot.
Hey, bwana wa mtu hapana.
Ni mtu gani atashoot wa mimba unless wanataka role ya actor ako na mimba, si ndio? So that is why mimi ni mjanje, mi si mjinga, unaona? Penda na akili, sawa? Si moyo. Usipende na moyo, usipende na pesa, jitafutie pesa no matter kazi yote unafanya. Hata kama wewe unanisafishia nyumba, si bora una earn pesa yako, una earn do yako. Right now imagine you are 2 months pregnant. Ukifika 7 month, 8 month, will you be able to work?
Aki sitaweza hata saa hii iko na nini?
No way, si ndio? Na amekuacha, who will take care of you? Huh?
Sijui.
How will you work while you are pregnant? Huh? That's why I always tell ladies, musiwe wajinga, love with your brain. Tafuta do. Usikubali kupangiwa maisha, jipange. Sawa? Usikubali, mademu wasikubali kupangiwa maisha. You panga your maisha because mimba utabeba ni wewe, sio yeye. Sawa? Eh? Na as long as uko na do yako unaweza zaa utunze mtoto wako hataki kuacha, but as long as you are not independent, you don't own business, you are not financially stable, work on your finance, not on your womb. Okay?
Yes.
Yes. So what will you do about your pregnancy?
Sawa. Haki mimi sijui. Juu mimi hata sijui.
Okay, do this. Nitakuregesha job, lakini utafanya kazi hadi 5 months. 6 months hautafanya kazi, sawa? Like I understand you're a lady. Okay, I've never been pregnant, but I can say maybe 5 months unaweza fanya kazi hadi 5 months. From 5 months nita hire someone else, but I'll still give you salary mpaka umalize maternity period, sawa?
Aki asante. Thank you, thank you.
Lakini huyu msee wangu, I want you, nitamwita akuwe mbele yetu and nihakikishe ni yeye I'll accept everything.
Thank you. Aki asante, Anju. I swear ni yeye. I swear.
Right now nimekubelieve juu umetake oath, sawa? But still nitamwita tukae watatu and I want your kid is innocent.
Yeah.
Me, I don't know whether you two, whatever you have, naachia God. Lakini your pregnancy, hiyo mtoto ni innocent, si ndio? Hiyo mtoto I want huyo my husband to take responsibility, ajue kulea huyo mtoto juu yeye ndo si ni yeye ndo alikupea mimba, atalea. Hakuna mambo ya kuruka mimba, na akiruka tunatafuta lawyer, sawa?
Aki asante. Thank you.
Yes.
Sa mi kitu nilikuwa na kuomba Anju, kuliko hata nilikuwa naona Anju, mimi saa hii sina mahali popote penye naweza enda, na saa hii nyumbani hawezi nikubali nikiwa na mimba. Hata mama aliniambia nikae niende tu vile nilienda, babangu akaniambia tu hivyo. My brother hata hawezi, my brother alinikataa kutoka kitambo. Sa mi sina mahali popote penye naweza enda na kukaa na mimba ni ngumu. Nilikuwa nataka at least hata usinilipe mi nikae tu kwako, aki nikaange tu kwako Anju, nitakuwa nafanya kazi, nitakuwa najitahidi nafanya tu kazi vile kazi zinafaa zifanywe. At least nikae tu, nipe tu mahali tu pa kukaa. Haki, tafadhali tu.
My dear, okay, imeisha, usilie, first don't cry, sawa? Na nimekwambia nimekuregesha job, sawa? Ni sawa, kama unataka hauna mali ya kuenda, utaishi tu kwangu mpaka uchape kazi vizuri, uzae mtoto wako, alafu ukitaka kuenda utaishia, sawa?
Sina. Haki, na nini bwanako ataleta shinda tukikaa wote.
Ah, ah, huyo huyo unadhani naweza mregesha kwa keja yangu? Eh?
Chu mimi nilikuwa na
Mimi I don't deal with cheaters and I don't deal with wanaume hyenas like fisi, watu fisi, team fisi nao no. Okay? Huyo nimesema si akinitafuta nitamwambia akuje. Whatever, sikuwa najua hii. Right now nishajua everything, all the truth. You took an oath. I will call him and ask, but for now on sitaki maneno mingi na yeye, ajitafutie mahali.
Chu mimi aki,
Okay? Yeah.
aki, thank you.
Because shida ya wanaume wakipata mademu wanawaprovidea everything ama wakiwasaidia kwa biashara and all that, they use their women's money to play with other people for their own selfishness.
Na nakupromise. I promise you.
And nimerealize he's a narcissist na like he has to learn a lesson, okay?
Mi aki
Yeah, because he has hurt me and wewe pia amekuhurt.
sana sana.
Unaona? Kenye ulifanya makosa ni kumkubali akupee mimba. Unaona?
I was desperate.
Sa ingekuwa unafanya tu hata kama anakulipa 15K, but at least unapata 15K yako, at least life inaendelea. Like right now amekublock now, ni wapi utaenda? Eh?
Anju, I was desperate. Haki sikuwa na lingine la kufanya. Huyu mtu alikuwa ananipea pesa.
Yeah. So next time aki usiwe easy, don't be easy kwa wanaume. Watakutumia kama tishu. Unaona tishu ikiwa mpya, yeah, inawekwa mahali mzuri, supermarket iko na bei.
Mi naye bwana wa mtu tena.
Ikitumika si inarushwa kwa dustbin.
Sitawahi jaribu kulala na bwana wa mtu tena kwa maisha yangu.
Don't be like a tissue manze. Tissue ni kitu itatumika wakati uko na haja nayo. After ukimaliza haja yako si unaitupa. Hivyo ndo wanaume hufanyanga.
Sikuwa najua.
Don't trust gender, usiamini.
Sikuwa najua.
Make sure uko na doo yako, uko na vitu zako, kazi zako, umejipanga. Unaona? Usiwe na mbio mbio, achia mademu wengine. Kila mtu na life yake. So you don't compete, you don't compare, and you don't be selfish.
Sikuwa na lingine la kufanya. I was desperate at that time. Aki sikuwa najua.
Yeah, sasa tutamuita, lazima a take care of this kid or else tutaenda kwa court. We don't need, kwa sababu mtoi ni innocent na singependa mtoi wako akue like ateseke, akue like mtoi wa single parent, unanipata? So lazima like sitaki usuffer juu ya mimba yake, unaona? So he has to take care kwa sababu mtoi wako ni kama like I'm just trying to put myself in your shoes.
Okay, thank you.
Like ningekuwa hivyo, si I would also need help maze.
Sure.
Yeah, so sitakubali mtoto akuwe na single parent. Hata kama mtafanya co-parenting ni sawa. You will do co-parenting hata kama you are not in relationship. Na mimi na yeye hiyo tutajuana, mimi na yeye.
Aki asante.
Tutadeal na yeye. Yes.
Aki, asante aki one in million Anju.
Don't worry.
Sijui bila wewe ningefanya nini ama ningeenda wapi. Ndio maana nilienda.
It's okay. Unaweza enda kuchukua vitu zako, manguo zako, ukuje hapa, you are welcomed. Sawa? Ukuje home.
Thank you very much.
Yeah.
Sikuwa najua kama utanikubalia.
It's okay, it's okay. No problem. And make sure you go keep going clinic, though may I don't know a lot, but make sure if you unataka pesa ya clinic uniambie, mtoto akuwe safe. Sitaki mtoto akuwe na complication juu ya maneno kama hii. Sawa?
Thank you, thank you.
It's okay.
Aki asante, ubarikiwe sana mama.
It's okay, my dear. It's okay, it's okay. Take it easy. Sawa? Usilie. Don't cry. Take it easy. Achana na hiyo mistake imefanyika. You better don't. It's good umerealize your mistake than ungenyamaza tu hivyo, si ndio?
Sure.
Yeah. So next time be careful na wanaume.
Aki, nitajaribu, nitajaribu.
Yeah. Si utajaribu, utafanya.
Nitafanya.
Wanaume wanaweza kukumess up. You know, hata in this world, like, tuko na single mothers wengi wanateseka juu ya maneno kama hii. Unanipata?
Mm.
Yeah, na usikubali mwanzo mwanaume akupe ball hivyo. Let him marry you, then akikupea ball and let him be independent. Unaona? Na wewe pia ukuwe independent, si ati unaachia mwanaume kila kitu. We jitafutie zako, ajitafutie zake. Na kama hana unamsaidia, but wangu hasaidiki, nimemsaidia, hivyo ndio amenichezea na doo zangu. Unaona? So don't be easy.
Mm.
Hata mi nimefanya mistake, nimemsaidia. I regret juu anacheza na doo yangu. Si ningemwacha ajitafutie mwenyewe?
Mm.
Juu imagine I'm taking that business like ours, he's taking like his. Unanipata? But it's okay. Atanijua. Yeah.
Thank you very much kwa kunisamehe. Aki, asante sana.
It's okay, you're welcome. So you fanya hivi, enda tu chukua vitu zako mbio mbio ukuje and we start a new life, okay?
Okay, thank you so much.
Yeah, you're welcome.
Okay, nimepatana na my boss, my ex-boss, tumeongea. I thank God ameweza kunisamehe and I'm happy. At least sasa amekubali kunirudisha kazi. Sasa mimi narudi kazi, at least niweze kulea mtoto. Amenikubali na amenisamehe. I thank God for that. Na kitu naweza mwambia, Mungu ambariki. At least Mungu ambariki tu, aki azidi kumbariki na kumuongezea. Thank you so much.
Okay guys, tumeongea na Caroline and she had a lot to tell me, vitu najua na sijui pia. It's a lot sikuwa najua and nilikuja kurealize kumbe alinicheat na bwana yangu, but kumbe bwana yangu ndio alimmotivate ama alimengage juu ilikuwa anamlipa more salary, like apart from the salary ilikuwa anampea pesa more extra kisirisiri ndio amzalie, juu mi nilikataa ball yake. And the reason nilikataa ball yake cause I'm a girl of my dreams, I'm a girl of my goals, so siwezi kupangiwa maisha. It is my womb, I'm the one who will carry the pregnancy. As long as ni mimi nitabeba, siwezi pangiwa maisha. Mimi nilikataa, sikatai, ni ukweli nilikataa mimba, but lazima nijipange, siwezi chukua tu ball hivyo hivyo, unanipata? Siwezi kubali hivyo. So juu to selfish needs zake huyo bwana yangu akakuja akamdanganya Caroline ati after that atamlelea nini nini. And yeah, here's the story, as you can see. Yeah, so na, like, I forgave her for what she went through and all that happened.